Lete, hebu lete hicho kikosi.
Kaka hapo tumekosa mpasa tu hapa.
Bwana, hapa tungepigwa mchele tungekuwa tunapiga mchele sasa hizi. Ndio mwenye semuji namna ambavyo ilivyo.
Sema. Lakini si upepo mzuri wa kibahari bahari.
Au upepo, lakini upepo upo siku zote, lakini mandhari tunafuata huko sio upepo. Tuifuata huko kuja kuangalia mpira, lakini kutokana na namna ambavyo uwanja ulivyo hauna fursa saizi kuingia uwanjani. JUA kali brother. JUA kali.
Mpira utachezeka kweli hapo?
Na ndio maana tumetafuta kwenye marubaini saizi tumekaa. Na hii chama cha mpira ndio angalie wale ambao wanaopitisha katika viwanja ambavyo hivi kwenda kuchezewa. Kujua namna ambavyo mashabiki tunapata tabu, namna ambavyo tukienda katika hivi viwanja.
Ushaanza kunguruma KISUGU, tutulie hapa.
Huo ndio kweli.
Tutulie kwanza hapa.
Huo ndio kweli.
Bwana, hapa ni kutoka uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambao uko Mbweni. Tuko hapa kwa ajili ya kumfuata Simba. Huko unasemaje huko? K Mziwanda analeta usumbufu huko nyuma. Njoo tuzungumze kidogo basi.
Unataka unichote ubaya
Mimi sikuchoti ubaya. K, mimi sikuchoti ubaya. Wewe zungumza kidogo basi K. Si mnatoboa leo?
leo? Sasa leo ndo mwanajeshi atatii shuruti bila ti nini inaitwa? Ti sheria bila kushurutishwa.
Ti sheria bila shuruti.
Sasa tutashurutisha leo. Leo
Mnawataka ubaya leo.
tumekuja kufanya manyanyaso.
Sema wamewaleta pabaya.
Na huku huku ndo tutawafanya vibaya.
Hivi K umeingia uwanjani kule ndani?
Yaani kwao na tutawafanya vibaya. Uzuri mimi ni mzoefu wa huu uwanja.
Vipi kuna majukwaa? Majua kali hili.
Sisi popote, yani sisi wakitaka tusimame, wakitaka tukae, wakitaka tutembee, wakitaka vyovyote, yani wakitaka yani watakavyokuja ndo tutakavyopokea.
Hata ukitaka uongeze na moto sasa hivi. Kwa shughuli wanayo.
Yani kumkimbia Simba sasa unakimbia maisha. Wewe unaweza kuyakimbia maisha?
Maisha huwezi kuyakimbia.
Yani sisi popote walipo tupo.
Sema ule moto wa kanda ya ziwa ule mama unaunguza ule.
Auunguzi ule bado. Yani zile ni cheche.
Kwamba hapa mnakuja kuongeza volume kidogo.
Rasha rasha. Na leo ndo tutawapa Boxing Day JKT Tanzania.
Afu nimesahau bwana, Happy Valentine kwanza.
Jana si watu walikuwa na
Kwanza Happy Valentine nimesahau kabisa.
Valentine. Valentine ilikuwa jana eh?
Ilikuwa jana au umeshasahau?
Kwamba ndo siku ya nini yani? Ya nini? Ya mataila.
Wapenda nao, wapenda nao, mataira wapi wapenda nao?
Ilikuwa siku ya wapenda nao. Basi leo tutawapa zawadi ya maua mazuri ya kunukia JKT.
Maua, maua. Makopa kopa.
Yaani leo JKT yani wanahisi kama sijui wamekimbia kitu gani.
Makopa kopa.
Yaani kifo kiko pale pale.
Kifo kipo.
Ahadi ikifika utakufa tu.
Haya K.
Hawana kitu ambacho watakikwepa leo.
Endelea kulala.
Sisi tunaendelea kuenjoy, wametuleta kwenye majani huku.
Endelea kulala kwanza hapo. Endelea kulala kwanza.
Tulale.
Wala hebu onyesha kwanza kamera kule, watu wao wanaelewa eneo letu tupo eneo gani yani. Hebu onyesha watu wao wanaelewa.
Tuko kwenye vichaka.
Wasije wakaishi K analalamika hapa. Wewe endelea.
Silalamiki, lakini tu tutawafanya vibaya na sehemu yao mbaya ambao wametuleta.
Endelea kulala. Wewe endelea kulala.
Kwa hiyo hatulalamiki. Na tuna enjoy kwa sababu sisi tunapenda vichaka.
Sisi Simba.
Tunapenda vichaka.
Mnaokota vyakula humu humu.
Na Simba mara nyingi anakaga polini. Si unanielewa vizuri?
Tena ndani kabisa.
Kwa hiyo wametuleta kwenye asili yetu. Hapo ndo alipokosea.
Bwana hebu tusubiri.
Au sio?
Tusubiri.
Baadaye kidogo. Leo tutaongea sana maana magoli ni mengi.
Tusubiri baadaye kidogo. Bwana.
Na sio ya majini. Magoli ya halali ya kawaida.
Sio?
Sio ya majini, ya kawaida.
Kuna watu wanafunga magoli ya majini.
Boli inatembea leo ya Benchika.
Boli linatembea, hakuna majini.
Vibaya mno kaka, vibaya mno.
Ubaya ubaya.
Ubaya ubaya, ila sio wa majini.
Kwani majini K majini wapo, majini wapo.
Mpira wanacheza binadamu wa kawaida.
K majini yapo, jamaa aliongea tu.
Majini ya. Sasa sisi kwani ndo tumesema.
Sasa wewe unaamini?
Bwana wewe. Mimi kwani usiamini?
Wakati mtu ashasema.
Majini ni wengi kaka.
Ubaya ubaya.
Ubaya ubaya, lakini sisi hatuwatumii majini JKT. Tunawamudu, tunawaweza, wamejichanganya vibaya mno.
Lazima muamalize.
Yaani bora wangekuwa mjini kule. Wametuleta kwenye asili yetu ya majani majani. Sasa leo Simba akikosa nyama si atakula majani.
Okay.
Leo shughuli wanayo.
Wala huyu ni K Mziwanda ambaye tuko hapa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, ambako tumekuja kushuhudia mechi ya mnyama dhidi ya JKT Tanzania. Bwana, mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Niko na brother yangu hapa KISUGU ambaye naye anataka atie maneno kabla ya mechi kidogo. Mama, picha ya mama afu dogo ya mnyama. Mnyama mkali.
Hatuna shida, tuko vizuri.
Mnyama bwana, mimi nikwambie KISUGU, mnyama tangu aende kanda ya ziwa kaparua makucha yuko hivi. Vipi leo JKT anaingia kwenye yale makucha?
Mimi nafikiri kwamba tunaanzia pale ambapo tulipoishia katika ukanda ule wa Mwanza. Na mimi ni mechi 4 Pointi 10, goli 7, tumeruhusu goli 1. Hii ni maendeleo ambayo tunaona ni mazuri dhidi ya timu yetu. Lakini kikubwa zaidi nilipopata faraja baada ya kufika ile eneo, nimekutana na mwanajeshi ananiambia, Kisugu usio na wasiwasi, Simba leo tunashinda.
Bwana Kisugu. Yaani mwanajeshi tena?
Kumbe mwanajeshi mwenyewe anatamani Simba ifanyeje ishinde. Na amenipa mpunga, nimepiga mpunga na kuku na anaambia leo tunashinda. Na ndio maana niliwaambia watu toka jana. Kila unapomwona mwanajeshi au JKT wakiwa 10, basi Simba 8, JKT wanabaki wawili.
Bwana.
Wamevamia mtungu wa vibwengo ndo leo.
Hii ndio Simba.
Kwa hiyo wanajeshi kumbe nao ni wanyama.
Wanajeshi nao ni wanyama, hakuna mtu ambaye asiyependa kizuri. Simba 800 kwa 700 kwa ubora katika bara la Afrika.
Hivi umemsikia K yuko nyuma?
Mwanajeshi naye yuko ndani ya nini? Ya Afrika.
Umemsikia K? K? Mwambie kwa sauti.
Hiyo clip ya kusema wanajeshi ni wanyama.
Mimi si nilinyanyuka nilikwenda kule. Si nilikwenda kule. Wanajeshi nao wanyama.
Utapigwa mimi nitakwambia ndugu yangu, pigwa tuondoke. Twende nyumbani.
Sasa unamtisha Kisugu.
Habari ya simtishi. Simtishi. Ila hiyo clip ya kusema wanajeshi ni wanyama tena kwa sauti ya mamlaka. Siku kikamatwa. Mimi nitakachokusaidia nipigwa ndugu yangu turudi nyumbani.
Sasa unategemea mwanajeshi ambaye timu gani zaidi ya Simba?
Mimi sema Simba sio wanyama.
Kwa hiyo kaka, kikubwa kwamba tumekuja hapa kwa support timu yetu zile JKT na kuja kuchukua point 3, na naamini namna ambavyo tunavyojipanga tutapata point 3 zile JKT.
Bwana mimi tusubiri kwa sababu mimi sina mashaka na mnyama. Kwa ile resi ambayo ameionyesha kule kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa hatukuzungumza Kisugu. Hebu kwanza nipe raha kule kidogo, tulijisikiaje baada ya yale matokeo kwenye mechi 4?
Matokeo yalikuwa vizuri kwenye mechi 4, lakini mechi moja ilitia kasoro kidogo baada ya Ramadhani Kayoko kwenda kuamua kutoa suluhu ile mechi.
Aliamua Ramadhani Kayoko.
Ramadhani Kayoko ndo mwamuzi, ameamua mechi ile Simba na Azam ende draw, amefanikiwa yule bwana mdogo. Na ndio maana kila mwana Simba unapomtaja Kayoko anamlaani.
Kweli?
Kila mwana Simba anapomuona Kayoko anamkataa. Kila mwana Simba anapomuona Kayoko anamuona adui.
Ni ya kweli haya wana Simba?
Ataisha vibaya.
Ya kweli haya wana Simba?
Vibaya.
Kaka, unapopewa dhamana kwenda kuhubiri haki, nenda kasimamie haki ili kila mmoja aweze kuona haki imefanyaje? Imetendeka. Tunachoamini wana Simba katika mechi na Azam, Kayoko ameshindwa kwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa nini? Wa miguu. Na sika na kwamba labda alikuwa hajui makusudi na dhamira yake, aliamua kwenda kufanya kile alichofanyaje? Alichokiamua. Kwa hiyo ubaya wa Kanda ya Ziwa kuto kupata pointi 12, Kayoko alikuwa sababu amesababisha kuto kupata pointi 12.
Mnyama angedondoka na alama 12.
Na hii ni waombe sana kamati ya waamuzi. Na nilisema jana baadhi ya vyombo vya habari nilizungumza navyo. Ndani ya siku 5 kama hajamchukulia maamuzi yote Kayoko, mimi naitisha press na kuja kusema in and out, kilichokuwa ndani na kilichokuwa nje.
Hii
Na huyo mtoto aniyemsababisha Kayoko akicheza na Azam kuto kutafsiri sheria tutamtaja. Yuko mchezaji wa Azam.
Bwana.
Moja ni rafiki yake, pili ni jirani yake. Sisi tunapohangaika, jaribu kufikiria ndugu mwandishi. Simba sisi haitulipi.
Ndio.
Hawa wana Simba wote unaoona wamekuja hapa, wamekuja kwa mapenzi yao.
Wanatafuta furaha.
Tumekwenda Kigoma kwa mapenzi yetu. Tumetumia pesa zetu, hakuna kiongozi wa Simba anatoa pesa kwa hapa wana Simba. Tumekwenda Tabora kwa mapenzi yetu. Tumeacha familia zetu, tumetumia mali zetu, tumetoa nafsi zetu. Anakuja kutudhalilisha yule Ramadhani Kayoko sisi. Kwa maamuzi, kwa sababu anatumwa tu na mtu ana pesa, nenda kawakere wana Simba, anakuja kutukela. Mimi siku zote naamini kwa mujibu wa Taurati, Injili na Zaburi, sauti ya wengi ni sauti ya nani? Ya Mungu. Simba tuko wengi tunalalamikia Ramadhani Kayoko. Na naamini malalamiko ya wana Simba namna ambavyo wanavyolalamika, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu wa Musa, Mungu wa Isaka, anakwenda kutupokelea maombi yetu dhidi ya Kayoko anatunyanyasa.
Aya, basi Kisugu, basi Kisugu, basi Kisugu. Basi Kisugu.
Huu ndio ukweli.
Basi Kisugu.
Kujionea Wazaramo sisi Kayoko tumemnuna. Na sisi Wazaramo tunanongwa kama kahawa. Chukua gunia 100 za kahawa, za na sukari, tia kwenye kahawa inakuwa tamu. Ndio nongo yetu sisi. Nendeni mfahamisheni Kayoko wana Simba umewakela.
Bwana, huyu alikuwa ni shabiki wa Simba Kisugu ambaye tumezungumza naye hapa kabla ya mechi ya JKT Tanzania dhidi ya mnyama Simba, mchezo ambao umeletwa hivi tukisema nje ya Dar es Salaam huku tunakosea?
Ni nje ya Dar es Salaam hujakosea.
Ni Dar es Salaam lakini.
Ni Dar es Salaam.
Ni kidogo ya jiji ya Dar es Salaam. Ni nje kidogo ya jiji ya Dar es Salaam ambako wana Simba muda huu wametafuta kivuli, wapo kwenye kivuli bwana. Huku jua ni kali. Yaani jua hii kweli jua ni kali.
Napata picha namna ambavyo Chama atakuwa anacheza cheza mle uwanjani. Jua sikali kabisa ndugu yangu.
Unajua niseme ukweli, wa siku zote mimi kazi yangu ni kusema ukweli, na sikusema ukweli wote msema ukweli. Ni mpenzi wa nani?
Wa Mungu.
Huu uwanja ukufaa kwa sasa hivi kuanzishwa haraka zimefanyika uwanja kuja kuchezewa. Na sisi Simba hatuwezi kulalamika kwa ukubwa wetu. Lakini kiuasilia nendeni mkafanye research, je, uwanja huu ulistahili kuharakishwa kuja kuchezewa mechi hapa?
Labda tayari umeshakizi vigezo.
Lakini kwa sababu tunajua mechi ya kimkakati, na ndio maana wana Simba nasi tumekuja kimkakati. Tunajua mechi ya Kiswahili, wana Simba tumekuja Kiswahili zaidi katika hii mechi. Tunakuja kuchukua point 3 dhidi ya JKT.
Tutazungumza baada ya mechi.
Asante sana mama.